Karibu katika video yangu nyingine. Jina langu ni Dr. Khadija Mbeneka Ali Basambe. Leo nataka kuzungumzia maudhui tofauti sana na mambo ambayo nimezoea kuyafanya ya mambo ya uke na uzazi. Leo nataka tuzungumzie mambo ya HIV testing na nikaha. Na hii video sio nikaha peke yake. Huu ujumbe ni wa kila mtu. Labda ima unataka kuanza labda mahusiano ya kimwili na mwenzako, ama unataka kuhamia kwa mwenzako, ama mnataka kufanya harusi iwe ya kotini ama ya Kikristo. Yote haya yanalenga kila mtu. Kwa hivyo mimi hivi majuzi nimeolewa na niliona kwamba kuna tatizo sana na mambo ya HIV testing, sababu watu wengi hawana ule elimu kuhusu mambo haya ya testing. Kwanza kabisa, mimi nilipoenda katika ile kusign ile nikaha yangu, nilishangazwa sana kwamba kadhi hakuniuliza kama hakutaka kuona test yangu na ya mume wangu. Nikamuuliza kadhi, na kadhi ni rafiki yangu na ni mtu ambaye anajua ni msomi. Nikamuuliza kadhi, mbona haukuniuliza mambo ya test? Kwa nini haukutaka kuona test? Sababu nilikuwa mwenyewe nimejiami kabisa na test zote mbili. Akaniambia la, sheria imenifunga. Na nikisema sheria ni ile HIV and AIDS Prevention and Control Act of 2012. Akaniambia sheria imenifunga, sheria inaniambia tu niulize kama mnajuana hali zenu basi. Sifai kuingilia zaidi kujua oh, nani ako positive, nani ako negative, mko negative, mlipimwa vipi. Na nikaongea naye nikamwambia, no kadhi, huoni kama hii ni kuingiza watu katika shida sana? Sababu hebu chukua mfano mtu ambaye sio daktari, mtu ambaye labda ako na miaka 18, miaka 19, hajawahi pimwa, hajui mambo ya kupimana. Kwa hivyo labda ataenda tu katika ile wiki moja kabla ya harusi aende afanye ile test ya VCT ambayo si test kama ifanywe vizuri, kama hairudiwi kwa muda ambao unafaa kurudiwa, ni kama tu kuharibu wakati, ni kama tu kujiingiza katika hatari, hatari, hatari. Kwa hivyo na nikaongea na kadhi, nikamuelimisha mimi mwenyewe, nikamwambia kwamba kuna different types of test, nikamwambia kuna ile antibody test ile ya kidole na muda ambao inafaa kurudiwa, na akawa pia yeye mwenyewe ameshangaa. Nikamwambia ni vizuri kama viongozi wa kidini waweze kuelimisha watu, sababu katika dini yetu ya Kiislamu ni sunna kufanya harusi haraka iwezekanavyo, lakini pia sunna zinafaa kuzingatiwa na mitindo ya kisasa vile inavyoendelea. Usije ukafanya nikaa umekutana na mtu mwezi mmoja hamjajuana kamilifu, haujui historia yake ya mambo labda ya kuonana kimwili na watu na kadhalika. Halafu mwezi mmoja mkaenda mkapima tu ile kidole labda siku moja kabla ya nikaa na mkawana na ukawa umejiingiza katika shida. Mimi mwenyewe nimesikia story ambazo zimenisikitisha sana. Labda mtu alienda wakaoana, wakapimwa ile tu kidole wakawa wote wawili wako negative, lakini hawakurudia ile kipimo kwa siku ambazo inafaa kustahilika, na watu wakapata magonjwa katika ndoa. Inasikitisha sana. Kwa hivyo wacha niende straight katika zile test. Kwa hivyo kama unafanya ile test ya VCT, hiyo inaitwa rapid antibody test. Hiyo test huwa ina detect zile antibody. Antibody ni ile kinga ya mwili kulingana na dhidi ya virus ile HIV. Na hii test lazima irudiwe kwa siku 90. Okay? Kuna ile tunaita window period. Window period ni nini? Window period ni muda ambao umepata virusi na mwili kuweza kuform zile chembe-chembe ama antibodies ambazo zinaweza kuonekana katika test. Kwa hivyo kama unaenda katika hiyo test ya VCT, tafadhali fanya na urudie baada ya siku 90 kabla ya kufunga ile nikkah. So this is very very serious. Watu wengi hawajui. Watu wengi wanafanya tu ile test ya kidole labda siku moja kabla ya nikkah na wanakuwa wako comfortable na hiyo. Haistahili kabisa. Heri hata uairishe ile nikkah ama ile harusi na ungoje ufanye test kikamilifu. So you do the test now, wait for 90 days, alafu ndio uendelee na nikkah. Na make sure test yako na ya mwenzako umeziona. Kama kuna moja labda bahati mbaya yako positive, kuna njia, kuna kanuni siku hizi za kujikinga. Kuwa HIV positive haimaanishi kwamba uache mtu, la hasha. Na hatutaki kuform ile inaitwa stigma. Lakini ni vizuri, ni haki yako kama labda mwanamke ama mwanaume kujua hali ya virusi ya mwenzako ili muweze kujipanga. So for VCT test vile nimesema, rudia baada ya siku 90. Heri muahirishe harusi. Na kama mumeona labda mumeonana na mnajua mtaoana hivi karibuni haraka iwezekanavyo, anza mambo ya test mapema. Sisi wenyewe tulianza kabla hata ya posa. Tukajua haya, hapa tutaoana. Kwa hivyo tufanye test kabla ili hata watu wakija katika posa tunajua tuko na time ya kurudia ile test. Kuna test nyingine inaitwa ELISA.
ELISA pia inapima ile tunaita antibodies, na hii ELISA test iko na different generations. Kuna generation 1, 2, 3, 4. Nitaongelea hiyo fourth generation. Fourth generation ya ELISA inapima ile protini ya virus, antigen na plus ile antibodies, ile kinga za mwili dhidi ya virus. Na hii test inaweza pima virusi ambavyo vimekuwa kwa mwili kwa muda wa mwezi moja. Okay? Haya, sasa kuna test ambayo sasa ndio ile kikamilifu, ile inaitwa PCR. PCR test inapima DNA ama RNA ya virus yenyewe. Kwa hivyo inapima kwa kizungu ile tunaita viral load. So kama uko na haraka sana, mnaona hamwezi ngoja 3 months ili muweze kurudia tests, mnaweza fanya PCR. Na hii PCR inaweza kugundua ama inaweza kuona virusi katika mwili up to 2 weeks. 10 days to 2 weeks. Kwa hivyo siku 10 ama siku 14 unaweza jua kikamilifu, je, huyu ninayemuoa ako nayo ama hana. Upungufu wa PCR ni kwamba ni very expensive. Kwa sasa ni kama 12,000, 15,000 kila moja. Kwa hivyo kuna wengine labda wanaamua kufanya ile test ya kidole, alafu wanangoja wiki 2, wiki 3, alafu wanaenda wanafanya hiyo PCR. Na katika hizo wiki 2, wiki 3 ni vizuri kuaminiana. Usiwe wewe mwenyewe unatembea kule nje na uko na nikkah. Unaelewa? Ama wewe mwenyewe mnaonana tu. Hiyo ni makosa sana. Kwa hivyo hizo wiki 2, 3, kila mmoja achukue jukumu la kujikinga na hakuna kuonana, alafu mrudie test baada ya wiki 2 ama wiki 3, na hiyo itakuwa ni pia ni kikamilifu. So that's a PCR test. Kwa hivyo na hii test ya VCT ambayo ndio watu wengi labda wanaweza waka afford, kwa sababu hatutaki pia tuambie mtu atenge shilingi 30,000 za kupimwa tu. Kwa hivyo kama uko na mpangilio mzuri, unaweza fanya VCT test na ukakuwa very safe. The VCT test that ziko katika market saizi zinaitwa zile Determine test, yeah? So unapima saizi alafu baada ya siku 90. Kwa hivyo ni vizuri kuanza mapema. Kama ni ndoa ambayo labda hamkujuana, mmefanya ile introduction, anza kupima hata hiyo siku ya introduction. Haya, kama labda mmekuwa na mahusiano, ningewasihi hata kabla muonane kimwili, sababu kuna watu labda wanaonana kimwili kabla ya ndoa. Mimi sio moral police ile kwa kizungu wanasema, lakini kazi yangu ni kuelimisha. Kabla mfanye hivyo, tafadhali mrudie test baada ya siku 90. Kama ni nikkah, mjipange, mpange, mpime kikamilifu. 90 days, repeat the test. Na ni vizuri mkiwa nyote wawili katika ile room, kwa sababu mwenzako ako na haki ya kukuficha test zake na hata kukudanganya, ambayo itakuweka katika hatari. Na ujue hiyo test ya VCT tunasema katika sayansi ama katika statistics iko na 99.97% chance of kuona ile virus ama kujua hali ya virusi kama imerudiwa baada ya siku 90 kwa watu wa kawaida. Kwa hivyo ni hayo tu, na tuelimishane, na naomba viongozi wa dini wachukulie hili jambo kwa dharura sana. Na katika wale wanaotaka kuoana, heri muahirishe harusi, lakini mfanye inavyostahili. Asante sana na shukrani, na usisahau kusubscribe.